Ebana, leo ungana nasi kwenye FAZOH Online Media ili uweze kupata taarifa ambayo inahusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anafanya kampeni zake Tunduma. Kama hujasubscribe, endelea kusubscribe na kushare ili wengi wapate taarifa ambayo imekutufikia siku ya leo kwenye FAZOH Online Media.
Hawakukaa bungeni hata kupanga fedha za kupeleka kwenye maeneo hayo kupambana na korona. Waliondoka. Na ndiyo maana nampongeza sana kijana huyu Silinde. Pamoja na kwamba alikuwa chama cha Chadema, hakutoka akabaki bungeni kwa ajili ya kutetea watu wa Momba. Silinde oye! Nani kama Silinde? Nani kama Silinde? Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Tunduma. Inawezekana hamjui, mimi ni mwenyekiti wa CCM. Nisingeweza kumpitisha huyu aliyekuwa Chadema. Ninafahamu matunda yake na uzuri wake. Na mti wenye matunda ndiyo unapondwa mawe. Ninawaomba wananchi wa Tunduma wa vyama vyote, hata CCM wapo waliokuwa wanampiga vita. Chadema ambako ametoka napo wapo wanampiga vita. Ninawaomba wana Tunduma, ninawapenda, mimi ni mtoto wenu, mtumishi wenu. Nileteeni Silinde. Nileteeni Silinde, halafu muje muniulize maji ya hapa. Nileteeni nani? Halafu muje muniulize kuhusu maji. Na ukweli nimeshaanza kuipanga hiyo miradi. Tunataka tuyatoe maji Ileje, yateremke kwa miminika mpaka hapa Tunduma. Mtakunywa mpaka mtachoka. Lakini msinichanganyie. Mkiniletea hao, nasema maji hamuyapati. Ni lazima tuambizane ukweli, na mimi nazungumzaga ukweli. Huwezi ukapeleka chakula kwa mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Hata malaika wanachagua pa kwenda. Huwezi watu unawabembeleza kila siku. Miaka 5 iliyopita nilisimama kwenye uwanja nikawabembeleza, mkasema hapana. Miaka mingine mkasema hapana. Hii ni mara ya mwisho mimi kuwaomba. Siwatishi, lakini nasema ukweli. Nimevumilia moyo mpaka unauma. Mnataka niwarekee mpaka malaika? Hata Sodoma na Gomora Mungu alipokuwa anawapelekea mpaka na malaika wanapelekwa, alivumilia, mwishowe akashindwa. Ninawaambia Tunduma, ninawapenda, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde. Acheni mambo ya ubaguzi, yamepafanya hapa mahali pasiwe pasalama. Leo tumesimama kuomboleza kijana yule, akapondwa kichwa chake. Alikuwa kijana katika maisha yake, na waliokuwa wanamponda ni vijana wenzake wa Tanzania. Baba wa taifa ameliacha hili taifa likiwa salama. Mimi kama rais nisingependa taifa hili nitakapokuwa namaliza muda wangu niliache likiwa na hali ya ugomvi namna hii. Na ndiyo maana nimekuja kuwaomba Tunduma kura, lakini nimekuja pia kuwaonya. Na hili mimi nawaambia kwa dhati bila kupepesa. Haiwezi ikawa inafikia wakati wa kura tu hizi za siasa situgawanye watu kiasi hiki. Tanzania haijafikia mahali hapo.
Angalieni nchi ambazo hazina amani, mna ushahidi wa kutosha. Kuna nchi mpaka leo zinapigana. Nenda huko Syria. Wapo Watanzania ambao mmeshiriki kupokea wakimbizi kwa sababu ya nchi zao hazikuwa na amani. Tanzania pamekuwa ni mahali pa salama, pa kimbilio la kila mtu. Hatuwezi tukaichafua Tanzania kwa kuanzia Tunduma. Siasa sio mwisho wa maisha. Unaweza ukawa mke wako ni CCM, mshikaji wako akawa Chadema, jirani yako akawa CUF, mwingine akawa hata hana chama. Vyama vipo tu, lakini visitufanye tukagawana. Tunduma hapa pakikosa amani, hakuna atakayebaki kufanya kazi, hakuna atakayeendesha bodaboda, hakuna atakayefungua duka. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo wana Tunduma, ninawaomba sana, na hasa vijana, tuache jaziba, tuwe wavumilivu. Tarehe 28 mtayaona matokeo. Mimi nitakuwa rais, Silinde atakuwa mbunge na wengine watakuwa madiwani.